Wajue.
Story ambayo kidogo imeibua comment positive, yani comment chanya kwenye mitandao huko ni pamoja na hii ambayo inamuonyesha mwanadada au msanii huyu wa Bongo Flava RAY-C. Ni mkongwe. Kwa wale ambao wanafuatilia Bongo Flava, basi RAY-C ni moja ya wasanii ambao wamefanya mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Sasa RAY-C kwa kipindi kirefu alienda zake huko Ufaransa na maisha yake yote amekuwa huko lakini alikuwa anaficha sana mambo yake, hakutaka kuweka sana mambo yake ya kifamilia kwenye mitandao. Nadhani labda aliona maisha yamebadilika, umri umeenda, kwa inabidi aishi kivingine. Sasa ukiachana na hivyo tunafahamu pia alikuwa mjamzito, lakini hakuweka wazi mpaka siku ambayo ameshajifungua mtoto ndo akaja kuweka wazi kwamba alikuwa mjamzito. Sasa hiyo iliibua hisia za kushtukiza kwa watu mbalimbali, lakini pia mastaa wengi walizungumza ya kwao na wengi wakimpa hongera sana. Na huyu kama hujafahamu ni mtoto wake wa kwanza, RAY-C mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho ambacho alikuwa anafanya muziki na kwa ajili ya kupata mtoto, na ukiangalia mtoto huyo ana asili ya kizungu hivi, nafahamu boyfriend wake au mumewe ni mzungu, kwa hiyo mtoto kafata sana kwa baba. Ni nzuri sana hii, nimeipenda pia. Lakini kwa upande wa RAY-C ni hongera sana, kwani ameweza kupambana sana na fahamu ni mambo mengi yalimkuta, lakini ni mwanamke wa shoka huyo. Lakini pia amekuwa akitoa ushauri kwa wasanii wengine hapa nchini Tanzania tangu alivyoenda huko Ufaransa. Huyo unamtazama hapo ndio RAY-C pamoja na mwanae mwenye asili ya kizungu, kafuata kwa babake huyo. Sasa nitakusomea hapa baadhi tu ya comment za watu mbalimbali ambao wameguswa na wamekuja kucomment kupitia kwenye ukurasa wake huo RAY-C mwenyewe amepost video hiyo. Sasa kabla sijaanza na comment, nikuonyeshe au nikusomee kile ambacho amekiandika pamoja na video hiyo. Ameandika hivi: tunawatakia mfungo mwema wapendwa, akasindikiza na emoji hapo za kuashiria mwezi, emoji za love pia. Sasa ukiangalia vizuri posti hii ni posti kubwa na imefuatiliwa na mashabiki lakini pia na mastaa mbalimbali. Hivyo nitakusomea wale ambao wameweza kucomment hapa kwa ufupi tu ili upate kusikia, lakini pia na wewe una nafasi ya kucomment kupitia kwenye YouTube yako pendwa kabisa ya Msasa, ukaniachia comment yako hapo, utakuwa umetisha pia. Huyu anaitwa Feza Kesi, I love it when God shows off. Afu akasindikiza na emoji za kopa, amependa Mungu anapokuonyesha mafanikio zaidi. Huyu hapa anasema kuna Feza Kesi anasema I love it God shows off, afu akasindikiza na emoji za kopa kopa hapo, na Lesia akamjibu. Kuna huyu Msigwa, msemaji wa serikali, yeye kasema kahehe hako hakajambo, kaambie tumekaandalia ka emoji kakibwa fulani hivi kadogo, afu akasindikiza na emoji za kucheka, afu akaandika Ramadhani Karim. Ukiangalia hapa msemaji huyu kama utani hivi kwenda kwa RAY-C. Kuna huyu Wopa kasindikiza na emoji za kopa. Kuna Rosalie anasema my gosh nawapenda. Kuna huyu Yami msanii wa Nandi huyu anasema shark wetu, afu akasindikiza na emoji za kopa hapo. Kuna huyu Riyama mwigizaji huyu wa Bongo Movie anasema mashallah. Kuna Nameless Kenya msanii wa Kenya huyu amesindikiza na emoji za shangwe na makofi mengi sana. Watu ni wengi sana wamejitokeza hapa kuja comment. Kuna msanii mwenzake huyu pia ni wa kitambo anaitwa Lecho akizunguzungu anasema kumekucha kumekucha, akasema emoji za kucheka. Ni shangwe kweli kweli hii. Sasa ukifuatilia mashabiki wameonekana kuvutiwa sana, lakini pia na mastaa mbalimbali wamejitokeza. Nitasoma na baadhi ya mashabiki zake wanasema nakupenda sana dadangu, unajua sana kulea, nimefurahia sana bwana, tangu ulivyokuwa kimya na mimi sana posti zako. Wewe una post mama. Huyo anasema I say jamani, hadi raha mtoto wa kizungu. Haya walikuwa wanasema na waseme tena. So comment ni nyingi sana, siwezi nikazimaliza hapa, na wewe kama utapenda kwenda kuzisoma au kuona kile ambacho mashabiki zake wanazungumza, unaweza ukaenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na ukasoma kile ambacho mashabiki wengine wameendelea kucomment. Lakini pia niachie comment yako hapa Msasa. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.